Oi, oi, inakuwaje ndugu zangu wa YouTube bana? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao akatujali ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube kama siku zote. Tunajua bwana Mwenyezi Mungu kwanza. Na nina taarifa nzuri ambazo nimewaleteni. Kama wewe ndio umenunua gitaa au sio bwana, kama una gitaa na kama wewe ndio mara ya kwanza unakuwa kwenye channel yangu au ni katika wale unajua wapenda zangu siku zote huwa wana support, nashukuruni sana na nakuomba usiondoke. Yani kama una gitaa yako kwanza livute pembeni na kama mkao kula kwa mambo ambayo nataka nikuletee kwa sasa hivi. Bwana, kwa sababu kuna watu kidogo wamekuwa wakiniambia bana, tukiingia katika video zako tunakuwa tupate video katika orodha ambayo imekaa katika video kutoka video moja hadi nyingine. Nikakaa nikafikiria bora basi nitengeneze video ambazo zitakuwa zina kama video 10 zitakuwa zinaongelea kitu kimoja kwa pamoja, na nimeona nianze na jinsi ya kujifunza kupiga solo au kutumia kupiga lead guitar au solo guitar. Kwa hiyo kama wewe ambao umekuwa ni mfuatiliaji katika chaneli yangu na unajua vitu ambavyo nakuwa naviongelea, basi naomba ujue kwamba naanza upya tena kuanzia chini. Hata kama umeendelea wewe ni mpigaji wa gitaa, siku zote kuna vitu vingine utajifunza. Naomba ukae mkao kula, naanza tena kuanzia chini hadi kwenda juu katika video ambazo zitakuwa zinakusaidia, ambazo nitazitoa katika orodha kutoka katika video moja nyingine nyingine hadi unafikia hatua ya kuweza kupiga kanisani, ya kuweza kupiga katika bendi, ya kuweza kupiga sehemu yote ambayo wewe wamekuita ukapige. Kwa naomba uanze mkao kula ili tuanze tena chini, kuanzia chini, jinsi ya kupiga solo gitaa kuanzia chini. Hata kama wewe ndio mara ya kwanza umenunua gitaa leo, hizi ndo hatua za kwanza. Basi tukao mkao kula kama nilivyosema. Alright, kwa hiyo kitu cha kwanza sasa ningependa ni jinsi ya kulishika gitaa vizuri. Unaona, sometimes naona ukilishika vibaya inakuwa so alete maana. Unaona katika hapa gitaa lilivyochongwa hapa, basi unaweka katika paji yako hapa, linakaa katika paji hapa katikati. Ila kitu cha kwanza nataka ujifunze mara siku zote ni jinsi ya kupiga major scale. Wakati huu tuifanyie major scale mazoezi. Kitu cha kwanza, kumbuka kidole hiki kidole gumba siku zote kisikae hivi na wala kisikae hivi. Siku zote kikae kinaangalia juu, kinaweza kikashuka chini, kaenda hivi, kikipeleka huku, kikirudisha huku. Sema muda wote kikae, hata kama unafanya hivi vidole unavipanua, unajua. Kitu cha pili, jifunze kuweza kuweka vidole, kidole cha kwanza katika, unaona kutoka hapa hiki Y kimeshuka hivi, hapa inaitwa fret. Uweze kuweka kidole cha kwanza katika fret ya kwanza hii, kidole cha pili katika fret ya pili, kidole cha tatu katika fret ya tatu, kidole cha nne katika fret ya nne, ili uone kama vidole vyote, kila kidole kinaweza kukaa katika fret yake. Hili ni zoezi muhimu katika lead. Unaona bwana. Kwa hiyo hapo ndo tunaanza na zoezi moja la major scale. Ukishaweza hivyo, tunaanza na C. Tunaanza na C. C ni rahisi kutokana na C haina sharps na flats. Hivi vitu vya sharp na flats nitaviongelea, na ndio maana wanachukua kiasi kwa sababu ni rahisi kuelekeza mtu yeyote. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukipiga major scale, cha pili ukipiga major scale siku zote unaanza na kidole cha pili. Usianze na kidole cha kwanza cha tatu, kwa sababu kuna watu wengi nimeonyesha unakuta anaanza na kidole cha kwanza, anza na kidole cha pili. Nakumbuka kila kidole chake kinakaa na fret yake kama nilivyokuonyesha. Kama hapa hiki kinaingia katika fret hii, kinaingia katika fret hii. Kila nyuzi, hata kama ukianza kwenye nyuzi ya kwanza, fanyia mazoezi kama hivi. Unaona bwana, kila kidole kinakuwa kinaingia katika fret yake, katika kila nyuzi unaenda. Hata kama gitari alitoi mlio, unakuja tena hapa. Ili ni zoezi tu, hii sio major scale, ni zoezi tu la kuvifanya vidole uweze kuzidi kuzoea katika fret yako. Ni zoezi la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye hata kabla ya kufanya major scale. Linaitwa chromatic scale. Hii inaitwa chromatic scale. Unaanza kwenye nyuzi hapa ya kwanza juu, kidole kinaenda katika fret ya kwanza, kidole fret ya pili, ya tatu, ya nne. Unashuka chini hapa, vidole visipande pande sana juu. Unaenda taratibu, haina haja ya kukimbia. Unashuka katika kila nyuzi yake. Na hapa usijali sana kupiga, wewe jali tu vidole kwenda kuingia katika fret. Baadaye ndio unaweza kuchukua piki. Piki hapo. Kitu cha tatu ni piki, jinsi ya kutumia piki. Piki unaitumia vipi? Unaona bwana.
Piki, jinsi ya kutumia piki. Piki watu wanaishika katika njia tofauti tofauti, ni kila mtu ana njia yake, lakini kitu ambacho mimi jinsi mimi ninavyoishika ninavyopendelea, unaona kidole gumba nikishika hivi ili piki, unaona piki huko ilivyochongoka huko kwa upande ilivyochongoka, na naweka kama naangalia kwenye gitaa, unaona, alafu hiki kidole gumba nakiweka kwa juu hivi, unaona kama kidole hiki hapa nimekikunja nakiweka kwa kama kinaangalia tena kinaniangalia kwenye gitaa, kwa hiyo inakuwa kama hivi, naona nilivyoishika hivi, kwa nakiacha kipande kidogo hapa, alafu kile kipande kidogo ndo nakuwa nakileta huko. Unaona kidole hivi hapa kilivyokaa, alafu na hiki hapa kilivyoingia kwa ndani, kwa hiyo na ile piki inakuwa hapo katikati. Kwa unaweza kufanya mazoezi kama unaweza kufanya katika nenda kwenye nyuzi nyingine, nenda kwenye nyuzi nyingine, nenda kwenye nyuzi nyingine, nenda kwenye nyuzi nyingine. Haina haja ya ukimbia, unaweza kaanza taratibu. Nafanya mazoezi tofauti tofauti, ndoka kwenye nyuzi hii. Na kitu kingine siku zote ukikumbuke, siku zote ni kwenda chini juu chini juu chini juu, hata kama katika nyuzi moja chini, usifanye zote chini like kama hivi. Na fanya chini juu chini juu chini juu, hata kama ukishuka ukienda katika nyuzi moja nyingine na chini, yanafuata juu, inafuata chini, inafuata juu, inafuata chini, inafuata juu. Unaweza kuanza chini juu chini juu chini juu, hata kama tuko katika nyuzi moja kama hapa chini juu chini juu, unaona. Kwa hivyo ndio unaitumia piki hapa, na unaweza kuifanyia mazoezi, unazoea. Mwanzoni inakuwa vigumu, unajua siku zote ukianza kitu bwana hakiwi chepesi, lakini unapozidi kufanya vidole vyako vinazidi kuzoea nani piki na vinazidi kuzoea nyuzi, hivyo hivyo unavyozidi kufanya mazoezi unapata uhuru katika kufanya kitu. Kwa hiyo mwanzoni usijisikie ah bwana mbona mimi vigumu sana mwanzoni. Ndio, ni mwanzo, kila kitu chote mwanzoni kinakuwa kigumu, lakini unapozidi kukifanya kinakuwa chepesi. Kwa hiyo haya ni mazoezi mwanzoni ambayo unaweza kuyafanyia kila siku, sio mwanzoni tu, hata mimi hadi leo mimi bado nayafanya. Tunachukua muda mwingine nakaa ndani tu nakuwa nafanya singaona kwa naenda katika nafanya mazoezi. Kwa hiyo ni mazoezi. Kwa hiyo bila kuchukua muda, tuanze tu katika major scale sasa. Hapa sasa ndo tunalianzisha sasa kazi. Major scale, kumbuka nilivyosema tuna kwenye lead guitar tuna fret 10 na ngapi? Na hisi ni 18, ya 12, 13, 14 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9, 20 na 1 na 2. Kwenye lead guitar kuna fret 22, yani fret ni moja upande kikina hadi hapa ni fret moja. Kwa hiyo tukianza na fret hapa ya siku zote C major scale iko kwenye fret hapa ya tatu, ya hapa kwenye nyuzi ya tano. Nitafafanua kwa nini C kwa hapa, lakini kwa sasa hivi nataka tujifunze C major scale hata kama uelewi kitu chochote. Nachukua kile kidole chako, hiki kidole cha pili kiweke katika fret ya tatu, hesabu fret ya kwanza, ya pili, ya tatu, afu kiweke hiki kidole hapa chini. Na fret nyuzi ya tano. Kumbuka siku zote tunahesabu katika kuanzia kwenye nyuzi ya chini, nyuzi ya kwanza, nyuzi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hatuanzii kwenye hii. Useme hii ni nyuzi ya kwanza, nyuzi ya kwanza ni huko chini, afu hapa ni ya tano, hapa fret ya tatu. Kwa hiyo unasema nyuzi ya tano, fret ya tatu, mtu anaelewa ni hapa. Alafu natumia kidole cha pili, alafu tena unachukua kidole cha na kitu kingine, hivi vidole jinsi unavyohesabu, unahesabu kidole cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne. Unaanzia hiki hiki huku hiki huku hiki kidole gumba ukihesabu kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne.
Kwa hiyo tunaenda kidole cha kwanza fret ya tatu nyuzi ya tano, alafu tunaenda kidole cha nne bado kwenye nyuzi ile ile nyuzi ya tano, lakini tunaenda kwenye fret ya tano. 1 2 3 4 5. Alafu tunashuka chini kwenye nyuzi ya nne. Kwenye nyuzi ya nne tunaanza kwenye fret ya pili, lakini tunaanza na kidole cha kwanza. Kwa hiyo tushapiga nyuzi tatu, ni 1 2 3. Kumbuka kama nilivyosema huku chini juu alafu chini kwenye nyuzi ya nne. Na kitu kingine, wakati ukipiga usivitole vidole alafu kavirudisha alafu katoa alafu karudisha. Wakati hiki hapa iko chini, kiacha chini, hiki hapa kinakuja, kiacha chini, hiki hapa ndo kinaweza katoka na hiki kikashika nyuzi ya kwanza. Alafu kutoka kwenye nyuzi hapa ya nne unaenda kwenye nyuzi, unakuja kidole cha pili fret ya tatu kwenye nyuzi ile ile ya nne. Ukitoka hapa kwa sasa hivi tuna nyuzi hapa, tunakuja hapa hapa, narudia tena. Ukishamaliza hapo tunaenda tena kwenye nyuzi ya tatu. Nyuzi ya tatu tunatumia tena kidole cha kwanza, kidole cha kwanza ambacho kinakuwa kiko katika nyuzi ya tatu fret ya pili pale pale. Alafu tunakuja kwenye kidole cha tatu kwenye fret ya nne, 1 2 3 4. Alafu tunamalizia tena kwenye fret ambayo ndio octave. Ukisikia watu wanasema octave, octave ni noti ile ile lakini ikipigwa kwa juu au ikipigwa kwa chini, kwa sababu hapa si ndo C, hii hapa ndo C, noti hii hapa ni C, na yuko chini yuko na yenyewe ni C. Kwa hiyo nikienda katika vidole nasema kidole cha pili, kidole cha nne, kidole cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha nne, kidole cha kwanza, kidole cha tatu, kidole cha nne. Nikiwa katika fret nasema fret ya tatu, fret ya tano, fret ya pili, fret ya tatu, fret ya tano, fret ya pili, fret ya nne, fret ya tano. Nyuzi unaziona kwa sababu unaanza nyuzi hapa, unashuka nyuzi hapa, unashuka nyuzi hapa. Hiyo hapo ndio major scale ndo. Au watu wengine wanakuwa wanasema do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo wewe kama ndio umeshika lead guitar, ili hapa ndo zoezi lako la kwanza kabisa, lifanyia mazoezi na usiwe na haraka ya kukimbia ukitaka kujua. Najua mara nyingi sisi tukitaka kujua vitu, labda kama ndio umechukua gitaa lako unataka ujue vitu kwa ufasi ndani ya siku moja, ujue kila kitu. Alau muda, acha muda upite, na wakati unafanya mazoezi. Na zoezi ambalo tutakuwa tunalifanyia ni zoezi hili hapa. Unakaa ndani, unafanya mazoezi taratibu. Na kitu kingine ukumbuke kile nilichokisema, kumbuka kwamba ile chini juu kwenye piki hapa, chini juu chini juu chini juu chini. Kama umegundua siendiende zote chini like this, kama hivi, nabadilisha naenda ta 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 ta. Kwa hiyo hiyo ndio major scale, ndio kitu cha kwanza inabidi ujifunze. Na unaweza ukaziweka katika namba, unaweza ukaenda katika jifunza katika do re mi fa So la ti do ti la so fa mi re do. Na vile vile nenda katika namba 1 2 3 4 5 6 7 8 7 6 5 4 3 2 1, kwa sababu vyote vitakuja kutumika katika mziki. Watu wengine wanatumia do re mi fa sol la ti do, watu wengine wanatumia 1 2 3 4, unaona bwana. Na watu wengine wanatumia majina ya noti, kwa sababu kila noti katika hapa ina jina lake katika Kiingereza, ambayo hapa ni C D E F G A B, unaenda tena kwenye C, C B A G F E A, sorry, D, then C, C D E F G A B C, C B A G F E D C. Na siku zote nikwambie, kama wewe ndo umeanza kupiga lead guitar, siku zote wakati unapiga major scale iimbe mdomoni, iimbe mdomoni, kwa sababu unapoimba mdomoni unafanya zile note na zenyewe zizidi kukaa kichwani, kwa sababu kupiga gitaa sio kulipiga tu na kusikia. Mtu unaweza kusikia nyimbo redioni, mtu anapiga, unaweza kujua ile pale ni do, ile pale ni le, kwa sababu wakati unazipiga unazimba. Hii hatua usiipite. Siku zote unafanya mazoezi, imba zile note ambazo unazipiga. Hasa ukiwa mwimbaji ndo kabisa inabidi ulifanyia mazoezi swala hilo. Kwa ndugu zanguni, hilo hapo ndo zoezi la kwanza la major scale lilifanyia mazoezi, kabla sijakupeleka katika zoezi la pili ambalo nalihitaji ili kuweza kujua lead guitar. Bwana, kama wewe ndo mara ya kwanza umekuja kwenye channel yangu, basi nakuomba kitu kimoja, subscribe na nakuomba ubonyeze ile kengele ili nikiachia video mpya siku zote inakujulisha, kwa sababu unapo subscribe na hujabonyeza kengele naweza nikaachia video afu sikujulisha, lakini ukibonyeza kile kengele pale ni kwamba nikiachia video inakutumia ujumbe kwamba bwana Eli Phaz kaachia video. Kwa hiyo jifanyie wema na ubonyeze ile kengele ili video zote zinazoshuka sasa hivi ziweze kujulisha na uweze kufanya.